Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema kuwa kocha wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije wamekubaliana kusitisha mkataba baina yao. TFF imethibitisha kuwa sasa Ndayiragije sio tena kocha wa timu hiyo ambayo hivi karibuni ilitolewa mapema kwenye fainali za CHAN mwaka 2021 huko Cameroon. Siku mbili mfululizo umekuwa na taarifa zisizokuwa rasmi kwamba TFF imemfuta kazi kocha huyo raia wa Burundi kabla ya kuthibitishwa mchana huu, ambapo TFF yenyewe imesema kocha huyo kwamba wamesitisha mkataba. Kocha huyu ambaye alijipatia umaarufu mkubwa nchini katikati ya mwaka 2016 baada ya kuibuka jijini Mwanza ambako alikuwa akiinoa timu ya Mbao FC iliyopanda daraja mwaka huo. Ndayiragije aliipa jina kubwa la mafanikio Mbao FC hasa baada ya kuifikisha fainali ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation mwaka 2017 katika mchezo uliopigwa jijini Dodoma walipofungwa na Simba. Muda mfupi baadaye akajiunga na timu nyingine mpya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC ya Dar es Salaam, ambayo ilimaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Miezi kadhaa ya kuifundisha KMC ilitosha kuwavutia mabosi wa Azam FC pia Dar es Salaam ambao walimwajiri. Huko nako alikwenda kwenye mashindano ya CAF wakatolewa tena, na mara hii Azam walitolewa na Triangle United ya Zimbabwe. Kocha huyu mpole na mnyenyekevu hakukata tamaa sana Azam FC, akachukuliwa na TFF kama kocha wa muda wa Taifa Stars kuziba nafasi ya Emmanuel Amunike aliyefukuzwa baada ya Stars kutolewa mapema kwenye fainali za AFCON mwaka 2009, mwaka 2019 nchini Misri. Hata hivyo baadaye Ndayiragije akathibitisha kuwa kocha. Hata hivyo baadaye Ndayiragije akathibitishwa kuwa kocha rasmi wa Taifa Stars na ameondoka akiwa na rekodi ya kuingiza Tanzania kwenye fainali za CHAN mwaka 2021 na ikiwa katika nafasi ya tatu kwenye kundi lake la J kutafuta tiketi ya AFCON mwaka 2022 ambapo Stars imepangiwa na Tunisia, Libya na Guinea ya Ikweta. Kabla ya kuja Tanzania, kocha huyu aliwahi kusakata kabumbu kwenye timu za Vital'O ya Burundi na Rayon Sports ya Rwanda. Pia alikuwa kocha nchini Komoro baada ya kufundisha Vital'O na LLB zote za Burundi. Bila shaka Tanzania pamekuwa sehemu ya manufaa makubwa kwake na katika kazi yake. Taarifa hii kutoka Elikunda TV ikiwa imeandikwa habari mahiri Barwan Muhuza. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.